Et même révoltant, hein, de constater que ce territoire regorge de beaucoup de minerais. On y exploite de la cassitérite, du coltan et de l'or. Mais aucune route n'y existe. Wametengeneza miti ili watu wavuke. Nimehesabia bilalo 10 na ni njia ambako kuna matope mengi na kuna uterezi. Watu wanatereza kwa sababu kuna uterezi juu ya mawe. Basi ndio hivyo ndugu zetu wanaoishi katika eneo hili kweli wana shida ya usafirishaji. Hakuna kinga, hakuna pikipiki, yote ni kwa miguu tu. Mizigo ni kuchukua kichwani au mgongoni. Ndio maisha ya kawaida katika eneo hilo la Mulungu. Ni jambo la kusikitisha kwa sababu territoire ya Shabunda inayo madini, wanachimba or, wanachimba cassitérite, wanachimba coltan, lakini hakuna barabara, hakuna njia. Na hapo tunajiuliza, hivi serikali inafanya kazi gani? Kwa sababu nilivyoona kulikuwa barabara na watu wameniambia, wazee wameniambia kama barabara ilikuwepo kuna miaka 40 imeharibika. Serikali zilizoingia madarakani hazikushughulikia hiyo barabara. Na ndio maana sasa hivi napenda kutoa malalamiko yangu na niombe ombi langu limfikie Mheshimiwa Rais wa nchi hii Felix Antoine Tshisekedi, kwa vile yeye anaamini ya kuwa kazi kubwa kwanza ni kuwatumikia wananchi, le peuple d'abord. Namuomba afikirie hilo eneo, awafikirie hao ndugu zetu wanaoishi katika eneo hilo la Mulungu katika teritwari ya Shabunda, ili barabara zifunguliwe, zitengenezwe, kwa sababu hakuna kitu kilichofanyika. Hata kwenye programu ya 100 jours tulisikia kama watatengeneza barabara kutoka Bukavu mpaka kwenda Shabunda, hakuna lilofanyika. Manake hiyo teritwari ya Shabunda imebaki hivyo, imetenganishwa, hakuna barabara inayoiunganisha na teritwari zingine na province zingine za nchi hii, wakati ambapo kuna mali, kuna madini. Kwa kufika huko ni kutumia ndege, kupanda ndege, na sio kila mtu anayekusanya pesa za kulipa tike ya ndege. Na ni hapo mimi nawaomba viongozi wa nchi hii wafikirie hiyo teritwari ya Shabunda